Wake wa pekee, na kila mwanamke akuwe na mume wake wa pekee.
Mm. Mm.
Sikia sasa kusura 3. Mume anapashwa kumutimizia mke wake mapashwa yake, na mke anapashwa kumutimizia mume wake mapashwa yake. Hii ni Swahili ya Kongo yenye ilificha mambo.
Mm.
Ilikuwa na hekima sana. Mswahili mwingine anasema na mume usimuime.
Mm. Mhm.
Mke hawezi kuamua sawa anavyotaka juu ya mwili wake mwenyewe, kwa sababu ni mwili wa mume wake.
Mm. Mm. Mm.
Vile vile mume hawezi kuamua sawa sawa na anavyotaka juu ya
Ndiyo.
Mm.
mwili wake mwenyewe, kwa
Mm.
Mm.
Amen.
sababu ni mwili wa mke wake. Haleluya.
Mm.
Amen.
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 Sura 5 nasema musinyimane, isipokuwa tu mumepatana na kwa
Mm.
Mm.
muda tu, kusudi mupate wakati wa kujitoa katika kufunga na kuomba.
Faraga. Mm. Mm.
Mhm.
Kisha munaweza kurudiliana tena, kusudi shetani asiwajaribu katika udhaifu wenu.
Mm.
Mm.
Amina.
Amen.
Munaelewa?
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Banasema hapa donge ni kusema ya kwamba Paulo anasema na kwa kuepusha usharati. Si tuko
Mm.
Mm.
tunaona watu biko wanafanya mausharati kumasimu.
Mm. Ndiyo.
Tuko na watu wanafanya mausharati kuma mitandao.
Mm.
Unaona?
Mm.
Donc sexe ni moja yapo ambaye inaleta unité ndani ya foyer, inaleta uhusiano, inaleta connection.
Ndiyo. Mm. Mm.
Na ndio maana dada Gisela anasema communica, isipokuwa munasikilizana katika hali ya maombi.
Ndiyo.
Ndio maana wenye unakuta nilifataka video ya dada baba mwe analomba mke wake nini tendo ya ndoa, kisha anasema se pastor alituambia tufunge.
Mm. Mm.
Nani mwenye anakuambia utafunga pasipo kuambia mke wako wala bwana yako?
Yes, sir.
Na kama unafunga mke wako akikulomba, unamwachia, munafanya ile tendo ya ndoa.
Hey, ndiyo.
Mm.
Ni safi.
Haleluya. Ni kusema hii ni kitu yenye batu banapaswa jua kapitale kwanza.
Amina.
Unajua hii tendo ya ndoa inaletaka uhusiano, inaleta connection,
Mm.
Ndiyo.
inaleta hata mapromese wakati watu wiko na njo maprojet saa pale zinakuwa kaziko zinapangiwa.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Mm.
Unaona the right time. Mungu awabariki.
Mm.
Sina mingi, nilipenda nigusie tu maandiko kama mtumishi wa Mungu kubaonyesha ya kwamba hii ni kitu ambaye iko moja yapo ya mandoa za mingi kuvunjika, malgre kunaweza kuwa masababu zengine gisi
Yo. Mm. Mm.
Mm.
Papa Claude alisema, au wote wako wanasema pale ni watoto wetu wa kanisa, antuka wako wanagusia vitu vya maana na ninafurahi sana mimi mwenyewe sasa niko nafuata, nasikia nafurahi mko na mnagusia vitu vya maana, na ndio maana nawaombea ndoa zenu ziendelee, ndoa zenu
Mm. Mm.
Ndiyo.
zibarikiwe, ndoa zenu
Mm.
Mm.
kusikue wenyewe wataachana, na muweze kujenga mandoa za mzuri sana na mubarikiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Bye bye.
Amen. Amen.
Bye bye.
Amen.
Asante sana mchungaji kwa hiyo input ambayo umeweka. Ndio sababu tunataka kuongea kwamba hii kitu ni cha maana zaidi. Ni kitu cha maana kabisa. So wamama, wababa, mjue kama hiyo ni haki. Na kila siku tuko tunaiongea hapa na mchungaji ama Pastor John, tuko tunaviongea, tuko tunazungumzia hii mapoint kusema kwamba hiyo ni pointi kubwa ambayo tunaichukulia na kuidharau, lakini ni kitu cha muhimu sana katika jamii.
Mm. Ndiyo.
So tusichukue tu kawaida. Unajua kuna wamama wameichukua kama ni game, anajua tu ni mapambo iko pale. Hapana, ukiwa na mwanaume lazima. Ndio nitaka kuzungumzia fasi moja hivi kwa watazamaji ambao mnatufuata.
Mm.
Ukiangalia vizuri, sisi ambao tumefanya medical kidogo, Utakuta kwamba watakuambia hii kitu ni kitu yenye iko tofauti na ile mwanadamu anafikiria. Wanakuambia ikifika, na ni experience yenyewe unaweza kufanya, ikifika saa 11 ya asubuhi, saa 11 ama saa 10 ya asubuhi, angalia bwana yako, angalia kijana yako, kama uko na garso, mtoto garso, utakuta kwamba amesimama. Na ile kusimama inamaanisha ni mtoto mdogo hawezi kuelewa nini atafanya, lakini mtoto mwenye iko normal huwa anasimama. So inamaanisha mwanaume yoyote huwa anafikia katika hiyo kipindi. Wanaume wengi ikifika hiyo maasubuhi wanakuwa na hizo haja za mwili yao. Ndio unakuta kama mwanamke kama hayupo katika nyumba inaleta shida tofauti. Na wengine wakati ambapo anaingia kwenye kitanda inamletea pia shida, vitu fulani fulani. Kama kuna mambo ndugu Ombi ameongea, amezungumza akasema kwamba kujipaka mafuta, unajipaka mafuta mbele ya mke wako au mbele ya mume wako, kuna vitu fulani unamjengea, unaweza viona kwamba ni kawaida, lakini vina sababu fulani. Unaona, vina mafundisho fulani ambayo ni makubwa sana katika mafundisho ya ndoa kwa wale ambao wamefahamu mafundisho ya ndoa. Lakini ukweli ni kwamba mwanaume in real sense, mwanaume hajawahi kuwa late kwa ngono, huwa anakuwaga ready wakati wowote. Unaona? Sasa ni wakati tu wa wale wanawake ama wamama kuwa hold, kuwa keep, ajue kama huyu mwanaume wangu iko hivi. Ndio nakuta kwamba kuna wale wako too much, kuna wale hawaelewi. Lakini ukweli ni kwamba ukiona hiyo kitu inaanza kupunguka katika ndoa yako, ujue kuna mambo fulani hayaendelei ndani yako.
Kweli.
Ndugu Ombi alizungumza pointi ya mabize, makisses. Unaona wakati watu wanaolewa wanapigana makisi, wanafanyaga makisi.
Maseduce.
Na wakati ambapo wako katika tendo ndio wakati wanapeana tu ile busu. Baada ya pale hakuna tena busu. Unaona?
Kuko wengine hawaifanyake ndugu yangu.
So like kuna wengine hawapani zile busu.
Kuko wengine hawafanyaka hata.
Lakini wakati mnapana zile busu zinajenga kitu kingine fulani na zinawabeba katika dimension fulani. Sio kwa Ombi tu, sio kwa Baleke, sio kwa mtu, lakini kwa sisi wote, jamii zote ambazo zinapitia hii shida. Unaweza iona ni kawaida, lakini ni kitu kikubwa sana kinajenga. Unaona? Na ndio sababu mama mmoja wakampitisha kwa Facebook ama kwa WhatsApp, nika video kakwa kanatembea. Akasema kwamba wakati ambapo mwanaume na mwanamke amepewa kazi mzuri, unakuta kwamba anaamka asubuhi, anasafisha lupango vizuri, anafagia na iko naimba tumanyimbo kwa sababu alipata vizuri. Lakini wakati hapati vizuri, stress zinakuja mingi, anakuwa na hasira, iko na react mwa hii hali.
Ndio.
Kumbe unafikiria iko nafanya hivyo, kumbe kuna vitu vinye iko nasikia. Unauliza bwana yako kitu anakujibia na hasira, anafanya ma reaction zingine. Wewe unafikiria kama iko navifanya kwa sababu kumbe ni kwa sababu amenyimwa. Ukiongea anatomboka. Ukitaka kufanya afanye peke yako, unaona, kwa sababu kuna vitu fulani unajaribu akufanyie, lakini wewe hauko tayari kumpatia. Wa baba, wa mama, mchungaji ametuonesha tujue kama ni basic need. Hii ni kitu kwa mwanaume kabisa, tusiseme Ombi ama nani, lakini kwa mwanaume yoyote hii ni basic need yenye mwanaume anahitaji kuwa nayo. Na ukitaka bwana kukimbie, kuwa na mnyima, atakimbia. Hii ni kweli tuko tunasoma. Na kuna wamama wanakuambia mie kama mwanaume hana hataki, bwana, afadhali atoke.
Niko nataka kuongeza ingine.
Si, unaona? So degrees zina matter, lakini ni mojawapo ya sababu zenye zinafanya divorce. Unaona?
Ndio.
Ni mojawapo ya sababu zenye zinafanya divorce. Unless kama mtani contradict, tunajua haiko sababu kubwa
Niko na nia kuchangia, nataka kuchangia
ya kufukuzana ama kuna, lakini ni mojawapo ya sababu. Sasa ndio sababu Ombi's couple imekuja tuoneshe kwamba sio lazima ufukuzwe nyumba ama uvunje nyumba yako juu ya hiyo kitu. Unapasha kuelewa sababu gani ilikuletaka mwele nyumba. Haukukuja mwele nyumba kuja have fun, wakununulie maskrini kubwa, ukuje ufanye mipango zako za unapenda mwele nyumba.
matelevizio mabiti
Hapana, ni mojawapo ya sababu zilituma ule mwanaume akakuoa.
ukomalishe watoto.
Nikienda kuwarudishia kina Ombi nafasi, kuna wale watu ambao wameishi katika kanisa ni Wakristo, Walishindwa jinsi watatembea vijana, anaangalia wakiniona kwa wanawake itakuwa shida. Sasa yeye anaamua kuliko nikuwa naenda iba iba nje, afadhali niowe kusudi nikuwe na right kwa hiki kitu. Unaona? Sasa juu ya hiyo anaoa, anachukua bibi. So huyo usifikirie kwamba alioa juu alihitaji mwanamke akuwe karibu yake, lakini sababu kubwa yake ya kuoa ilikuwa kwamba apate naye kwenye atakuwa na access kila wakati. Sasa wewe ukikuja pale ujue kama ulikuja mapambo tu akwe na kuona, you are wrong. Hii niko nakuambia ukweli, you are wrong. Huyu bwana hakukuoa kwa sababu ukoja kuangalia kuoshe masahani ama nini, hapana. Alikuita ukuje umcomplete kwa kile kenye haiko nacho, wewe ukuje ujaze kwenye yeye hawezi jaza. Acha nirudishie couple ya Ombi. Tukienda kumaliza, nafikiri tumechukua muda mrefu. Na kama kutakuwa mtu anataka kupiga simu, anaweza kupiga simu tukienda kumalizia. Karibu sana brother Ombi.
Niko nataka kusema
Ndio.
vitu fulani hivi mimi naweza kusaidia macouple bote walikuwa kuko sasa vile bandugu walisema pale, haiko tu, haiko sex tu ndio zatuma watu wanagombana, haiko hivi tu. Nilipenda kisi pastor alisema batu banaume wengi tunakuwa tunaleta masababu, mbona nyinyi mligombana? Ah ah, eh bwana, huyu mwanamke hii masiku simuelewi, iko na njibia mbaya. Ah, huyu mwanamke hii masiku chakula iko napiga haina utamu. Masababu iko mingi, lakini kichwa neno nakutanisha ni ile kukosa ngono. Juu wakati wanaume tunakosa ngono, tunaanza tunakuwa na hasira sana. Imagine usha bendera ishapanda mulima isha kabisa, bendera ishapanda mulima, kisha mwanamke anakuambia utaniona sivale mangume au utaingia na ni mwili yangu. Mwanaume hautafurahi. Yani au kuko wanaume wengine sasa vile mimi siwezi lala. Omoni nicheze video game siwezi kulala. Kuko wengine wanaume wanashindwa hata kwenda mkazi juu kichwa yake haita function. Kuko wengine wanaume sasa njoo anaanza waza kucheat. Kuko wengine wanaume njoo anaanza kumbuka ex wake. Ukiangalia wanaume wengi wanakumbukaka wa ex wake, ni wanamke njoo wanatumaka mtu anaanza kumbuka ex wake. Juu wakati niliacha ex wangu mimi nakia kuoa wewe, niliwa kama unashinda ex. Wewe unamshinda. Me wakia kuona na kutia mnyumba, wewe unaanza kunifanzia vitu vya ex wangu angenifanzia. Vinanituma nianze kumbuka kwenye nilitoka. Nilikuwa nafata nani, nilipima kufata mafundisho ya macouple. Nilitafuta daktari mwevi wa mzungu, yeko daktari mwevi vitu. Alikuwa anafundisha na nikasoma kufanya ma research, nikakiaona kama banamke bayue siri mimi nataka kupapatia. Mwanamke mwenye iko nafaa tendo la ndoa kila wakati, kugonjwa moyo wala kugonjwa ile ma high blood pressure inakuwaka ya kidogo sana kusema apate ile magonjwa.
High blood pressure.
Magonjwa inaleta high blood pressure wala inaleta hii mahadi ya heart attack, inakuwaka ni mwanaume wala mwanamke kukosa ngono. Wakati wanakosa ngono wanaanza pata ile magonjwa sana. Juu ile magonjwa inakiaka mawazo mengi, hasira mingi. Wakati mtu anakosa ngono anakuwaka na hasira, tena ikuwaki hasira ya kitoto. Yaani inakuwaka ni hasira juu kuko mwanaume mwakikosa ngono anaweza kupiga kisu, anaweza kumwangia mafuta ya moto msura. So nikaona kama wakati mtu anakuwa na release ile mai, ile mai inatoka, inakuwa inamfungulia ingine vitu fulani vya mwili na inamtoea kama magonjwa fulani mu mwili. Ukiangalia wanaume wengi wanakia kufa na magonjwa ya moyo sana, ni wanaume vya wapataki.
Stress mingi.
Stress ishamkamata na stress ya mingi kunaona eh,
Stress, hasira. Kila wakati roho inanyonga ni hapo hapo.
ndio vitu kama vile na kusema kuachana, tunajua vitu vinaweza kuwa, lakini problem ya kabambi inaanza kuwa kule kule, kukiharibika vitu vinakuwa mavi.
Ndiyo, hakuna attachment. Unakuwa vile uko na mtu labda unaweza huyu ni kaka yangu, ni rafiki, ni nini.
Unaona?
Hakuna attachment yoyote.
Hakuna vya rafiki, ule ni yani mnakuwa kaka na dada, ah, kaka na dada mko bien, mnakuwa ba roommate.
Hakuna feeling yoyote, hakuna connection yoyote. Roommate.
Haya, mnakuwa ba roommate.
Yeah.
Unaona? Juu nakutanisha wengine watu wanafikia kusema ewa na bibi utatumika na mimi nitumike, tuko tunalipa nyumba, juu sitakuwa na ukulisha.
Yeah, sitakuwa na ndio.
Unaelewa? Mie pesa zangu hutakuwa naziona. Bibi naye anaweza tafuta. Bwana tumike. Juu ya nini attachment yenu haiko?
Attachment ishatoka, connection ishatoka.
Unaelewa? Mwanaume anaitikaka umua aende afanye kazi yake, bibi abaki tu kunyumba akule raha. Na nyinyi wanamke ukishapana tu tendo la ndoa, bwana anaweza kufanyia kila kianataka. Unaelewa? Wanamke yuko nanisikia, Siri yote ya kujua mwanaume, kama unajiulizaka huyu bwana wangu nini mimi za mupa njoo atulia akomale akweni juko wengine wanamke wanasema se ba bwana juu tu mimi nakunyima njoo maana nakuwa hivi.
Jutu ya.
Uliona ungali mtoto mdogo ya komala akili.
Yeah, wanamke wengi wanakuwa na hiyo kinywa sana.
Unaelewa?
Sana. Haiko kinywa, haiko kitu kizuri cha kusema hikyo juu tendo la ndoa haiko tu mwanaume ndio anakuwa na furahi, ni watu wawili, mke na mume. Yeah. Enjoy.
Uko unaona? Nashukuru hapa pasta andikia kuendeleza miaka 40 ndakuwa nishaiwa vitu vingi. Pasta, mu miaka 14, mu miaka 14 ndakuwa 40.
Miaka 14.
Miaka ingine 14 mimi naeneza 40. Njoo niko nasema hapa. Mimi nataka kuambia wanamke bakamate mfano ya Delila. Delila aliweza kuvunja nguvu za Samsoni kwa sababu alifanya hatua fulani. We mwanamke, kama umefanya hatua kuyua bwanako ni nani, kutaka kuyua mwanaume ni nani, hauwezi fikia malengo ya kusema ukuwe na bunyumba yenye kuna furaha.
Ndio.
Kamwe tena kamwe tena kamwe. Banamuke tukamate mifano. Biblia inatuambia tuige mema, tusiige mabaya. Mfano mzuri itakusaidia, iga hayo, na mfano mbaya tupa ku garbage. Kuko bengine wanakutanisha banamke maafrika ndio naona anaenda mpaka kwa mfumo. Mfumo ampatie dawa ya kuweza bwana atoke kule nje imulete mnyumba.
Mpatie dawa ya kuweza bwana.
Mfumo naye si ni faksere. Basi mfumo anakamata mfumo anakamata mayai ya kukalangiwa, eh? Mayai ya kukalangiwa, kisha anakamata bulengalenga anatupia tupia tupia ndani, eh?
Yeah. Anatia ndani.
Kisha anamwambia hivi, kila saa wakati bwanako, kila saa wakati uko kazi, unakuwa nagusa tu, unagusa huu lengalenga na mayai, kisha unamwandikia, mpenzi, mimi nakukumbuka, mimi vraiment mimi nakukumbuka, so takuya, nataka tuende Kanani. Unaelewa? Sio condition mfumo alikupatia ile. We na wewe unajua kama ni madawa ndio alikupa.
Yeah.
Kumi ni vitu alikuonesha unapasha kufanya.
Kumbe njoo siri.
Wewe unakuwa unagusa ile lengalenga huku na wewe unafahamu. Unamwandikia bwana, mimi nakukumbuka bwana wangu, ufe ukuye kunyumba, kukitanda ishakuwa tayari. Bwana anakuandikia, "Hey chérie, vraiment na mimi nakumbuka mimi nakuya." Wewe unazia dawa mfumo ilitumika. We kisha mfumo anakuambia bwana akifika unaenda unakoga, ushatandika kitanda. Kisha unambakilia uchi bila manguo.
Shakuwa tayari.
Bwana tu akimaliza kukoga tu hivi unamsukumia ukitanda. Kisha ukishamsumia ukitanda unafaa
Unacha.
unakamata unaanza kumgusa, unaendana. Wewe utakuwa mwakili aseme mfumo anipatia dawa. Sio dawa, ni njoo vile unapasha kufanya.
Unawaza ni dawa.
Sio kila, unaelewa?
Yaani njo kawaida hiyo.
Sio kila wakati bwana njoo kuwa analomba. Hmm? Bwana wakati bwana anakuwa analomba kila, inakuwa inaonyesha kama huyu mwanamke anipenda. Sasa imagine mimi nakuwa nakulomba kila siku. Mimi nishafika kule nje kwa fie wa nje ndio kuna nitongoza usiku na mchana.
Si njo hapo utaanguka tu mwisho na mwisho.
We na wewe swachana kile kimzee, kila mke akiwe mahaba. Hmm? Unaelewa?
Ah, ni hatari kweli. Ya, njo kweli hiyo.
Unaona? Kila mke akiwe kitu, kila mke mwanamke gani ule? Unakia kukutanisha kama mwanamke wa nje anaweza kukuseduce. Mwanamke wa nje unakutanisha bibi yako na bizu na nini ampanaki.
Ndio.
Mwanamke wa nje anapendaka bizu.
Wa nje.
Unaingia unaendaka kumuona anakupokea na yambi.
Na
Bizu pa. Njo unakutanisha babwana wengi anakiaka anambia bibi, mama, naona kama mimi na weye tulishakuwa ba roommate ya kutosha, lakini nataka kupanga nyumba yangu na wewe ende kupange yako. Unaelewa?
Ndio.
Juu roommate haiko yake na kusema aseme tutabakia milele, hapana.
Ndio.
Jo watu ambao bayue kama banamuke bebiko na tuko tunaongea bayue kama mariage haiko yake aseme tuachane kwanza vitu ya kanisa. Mariage haiko ase kusinye contrat tutabakia milele. Hapana. Mariage ni tunatembea njia moja. Juu barafiki wenye bapata kama mpatani mnjia amwezi tembea njia moja.
Ampatani yayo. Ndio, ndio.
Unaelewa? Njo mariage tuko mnjia moja. Sasa inaomba tupatane, unifurahishe nikufurahishe, juu tuweze kutembea njia moja.
Ndio.
Unanipata? Sasa na kama unaona ile furaha iko, inaomba nifai nijiepushe.
Njoo kweli.
Ndio vitu mimi naweza sema bamama basikuwe naenda aseme kwa mfumu, basikuwe naenda kutafuta, oh, bwana wangu aisha shindikana, mtuombee pasta.
Tujitahidi. Deliverance.
Bapasta ya watu waishaonewa tu.
Deliverance. Maisha
Shetani wa watu unakutanishaka shetani, unakutanishaka shetani.
Shetani aliingia kati.
Una shetani anakutanishaka, kuna kwaka muda shetani anakuwa anapumzika.
Eh. Eh.
Unaelewa? Kuko muda shetani kupumzika, hataki kuchokoza mtu.
Ni hatari. Mm.
Unasikia tu watu duniani, shetani anasikia tu sauti.
Mm.
Vraiment, pasta utuombee, shetani aisha tuingilia mariage.
Mm.
Shetani anashituka, ah, ni mpumbafu gani ule anafungula meno. Mpumbafu gani ule?
Ni hatari na ashaonewa.
Unaelewa? So shetani balisha kumuonea.
Eh.
Kuko vingine vitu wenye haiko hata kuita pasta baombee, hapana.
Mm.
Kuko vingine vitu wenye mwanamke unapasha kujua tu kazi yako.
Mm.
Unaelewa?
Ndiyo. Ndio kweli.
Bwana nakuye iko na hasira, oh bwana aisha kia anachoka.
Mm.
Hmm? Mimi sitamsemesha, sitamgusa.
Ndiyo.
Bwana nda analala.
Mm.
Mimi nataka kupatia conseil ba mama biko pale. Kuko banamke situ banamke ba Kongomani, banamke ba Kongomani.
Mm.
Banamke ba Africain.
African.
Banashindwaka ku approach mwanaume kumwambia kama anasikia hamu.
Mm.
Delila kuambiaka Samsoni, asa Samsoni mimi nasikia hamu. Delila kumwambia vile hapana. Delila alimwanza kumakucha. Akakula kula akaanza makucha ya Samsoni.
Alianzia chini.
Akaipalula, akaipalula, akapanda kumigulu, akapalula, akatia mikono, akatia mikono, akapanda kutumbu, akachezesha, akachezesha, akapanda.
Mm. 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 Mm.
Mwisho wa siku Samsoni akajikuta kama wanamfika kunywele.
Mm.
Unaelewa?
Ndiyo.
So haiko aseme juu nikimwambia mwanaume atajiona ata nini. Kuko ingine vitendo vinaweza fanya pale ya kusema kumwambia mwanaume bwana tunaweza enda Kanani.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Juu wanaume wanamke wengine wanasiaka anaanza kucheka mbele ya kuambia.
Mm. Basi.
Unaelewa?
Haya ile.
Anaanza kucheka cheka mbele ya kuambia. Baba nilikuwa nasikia kama tunaweza, sina huko mtu mzima na wewe tunaweza, unaelewa?
Basi Ndiyo.
Sio mpaka uende tunaweza. Kuko wengine vitendo vinaweza fanya juu wanaume chambo mtumishi wa Leka sasa wanaume tunakuwa tayari muda wote.
Tayari ya muda wote.
Na hakuna mwanaume anaweza katala. Na mwanaume tunakuwa tunayua dalili, tunayua dalili.
Mm.
Tunayua huyu mwanamke anafaa hivi, maana yuko tayari.
Mm, ndiyo dalili.
So kuko vitendo vingine mwanamke anaweza fanya vinaonesha kama mtu yuko tayari.
Mm.
Wala mwanamke na anataka.
Mm. Kweli.
Mapenzi ni kama vile kidole.
Mm.
Unaleta kidole, naleta kidole, tunavunja chawa.
Mnavunja.
Sitakuwa mimi mwanaume nikutongoze tangu ngali mtoto mdogo na mpaka mnyumba niendelee tunakutongozaka tu. Na wewe inaomba na wewe unajikaza wewe mwanamke.
Mm.
Banamke mnaweza. Kama Delila aliweza kumnyoa Samsoni nywele za mkapitula, wewe unaweza shindwa? Eh?
Eh. Mm.
Unaelewa?
Ndiyo.
So banamke banaweza. Dawa ya bunyumba, siri ya bunyumba, haiko vingine vyote, haiko maombi, haiko nini.
Haiko vingine.
Tendo la ndoa, ngono ikikosekana, ukiona bwana yako kama ameyafaa tendo la ndoa siku mbili, siku tatu, wiki mzima, mama yangu ukwe pale uwe kama upendwe.
Mm. Wiki mbili ya.
Yani mumawazo bwana akuwaze hata. Ndio unakutanisha bwana anaweza toka mkazi anaongea na watoto yake, wewe anakuacha.
Mm. Jua kukumbuke hakuna connection, hakuna
Au wazi hata mtoto akikulota na ukemea.
sasa mtoto.
Unaelewa? Hata mtoto akikulota na ukemea.
Mm.
Na yenye natuma mwanaume akili changamke, aanze kukuwazia mema, kusema kukuzia nyumba.
Ndiyo.
Kuko wengine tuna mpaka shiba mwa sasa vile shiba mwa.
Mm.
Tunapata mautamu mpaka tunauza mpaka magari. Unaelewa?
Mhm.
Ingekuwa unipatie yake utamu, haki ya nani na kinga singekuuzia. Na kinga ungeuziwa.
Au na flower.
Unaona?
Ndiyo.
Siri iko pale.
Mm.
Unakutanishaka mwanaume alioa bibi ajue kufanya kazi, ajue kupiga, lakini anapenda ule mwanamke.
Mm. Mm.
Siwezi kukupenda hivi hivi.
Mm.
Inafaa nipatie tunda ya kunifanya mie connection ya mimi na wewe ikue pale.
Mm. Ndiyo.
Hmm?
Mm.
Mwanaume ukomale tu au yakomala mulioa na myakomala maakili. Hehe, mutakoma. Bwana anakuangalia, Bwana anakuangalia anasema utakoma wewe mwenyewe.
Utakoma mwenyewe. Mwanamke mimi anakuwa na hiyo kinywa, hiyo ni ukweli.
Ndugu mtangazaji, ndugu mtangazaji.
Eh.
Mimi naweza penda nikuambie hivi, akuyakwaka mwanaume mwenye anakomala miaka Wala pomba wala kachere wala boxer kumigulu ya mwanamke, shie wote tunakuwa babwege, unaelewa?
Eh.
Yaani tunakuwa vipumbafu moya hivi wenye yani wanaweza kukitupia kule, wanakitupia kule, wanakitupia kule, wanakitupia huko,
Kama wafalme na ndo wafalme walianguka.
unaelewa?
Ndiyo.
Bafalme walianguka pale, bamalaika kutoka mbinguni walikuwa wanagusa mandevu. Ewe ndio walikuwa wananyoa Mungu mandevu, eh? Malaika na njoo malaika. Sasa uimagine malaika anapata utamu mpaka mwenyewe anakataa kurudia mbinguni, eh? Malaika anakataa kurudia mbinguni,
Anasahau position yake mbinguni. Ni hatari.
hmm? Malaika alikuwa ananyoa Mungu mandevu anakataa kurudia mbinguni.
Mchungaji anaandika hivi, mchungaji anasema ombi nywele za Samsoni haziko kwa mkapitula.
Bali zinyola mkapitula, mchungaji, nywele walizinyoani mkapitula.
Aziko za kukichwa.
Ah ah, nywele si za kichwa, nywele ni za mkapitula.
Ni hatari kweli.
Unaona? Eh,
Basi mi nashukuru sa ombi, mi naona kama hatuwezi maliza hii.
unaona?
So
Mbona
binafsi
watu wachangamuke kupiga piga matelefone, tusikie mawazo zingine za watu, hmm?
Ndiyo.
bo nafikiri kwa sababu imekuwa usiku pia na
Wala unaweza soma comment, unaweza soma comment mbio mbio kama
tunaweza kuzisoma comment, ziko mingi sana. Tunaweza kuzisoma zile ambazo ziko hapa, tunaweza kuzisoma comment tusikie, tusome some kidogo, eh?
Mm.
Okay, tuangalie kwanza tukianzia hapa mwanzo tumalize ma comment kisha tuone tutaishia wapi. So comment ya kwanza ambayo tulikuwa nayo ilikuwa, unaona kuna zimua sasa zilishazeeka, zilishaendaenda
Ndio.
Mm. Lishaenda ya.
ya, so ni hatari kweli. Haha, ushauri zaidi. So ninaona tu nani anasema aseme kwenye zangu zinaanzia aseme kweli natural selo upendo munyumba. So hapa ndo anasema ombi weye unapenda bitu useme ndatwanga tu vile hata kama hauja nawa.
Ah, kuyakuwa shida kabisa, kuyakuwa shida kabisa.
Hapana, lazima ukuwe na nawa bwana.
Hata
Nini mbaya? Giselle unaitika hivyo?
No, no.
Hapana, eh?
Ah, tuko tunasema ile ya kusema kuko wanamke wengine wanapenda bakupanish njia yote omwa sikoge juu akukomeshe.
Okay. Analala na manguo. Shana kuambia hapana sijaoga.
Ndio.
Okay. Too much info. I can't keep up. Next time when the live mufundishe watu gisi ya kucheza mkitanda na siye tujue basi, si ndio? Ah. Unajua sema anataka ajue ya sijui ya kufundisha nini whatever. Okay, kuna ingine sijui kama ni comment I think.
Ye mwami.
Ombi mi nakukubali, mi namkubali, Ombi mi namkubali. Iko saa anakuwaka na wivu, na wivu saa ya bibi yake iko na nyonyesha batoto. Au anamwambiaka bibi yake amukamulie yako.
Sana.
Ombi weye nimekukubali.
Nionje kidogo, nionje kidogo.
Yes. Eh.
Vraiment. Ule dada iko Samu alinijua mie nakuwaka na wivu kweli kabisa, nakuwa na wivu tena. Katoto kangu akamwisho kananyonya na zarau, kananyonya na zarau kale katoto kangu, unaona mara kanaweza nyonya, kananiangalia hivi, kananizomea, oh, kananyonya tena, kanangalia, kananizomea, oh. Unaona wana huyu bibi yangu yuko hapa, mimi navisema kila wakati, upe tena nyonya na zarau, unaona sasa vraiment nakuwa na wivu sana, yeye ndio anakamata ile partie yote, unaona, yeah.
Okay. So ingine twende haraka tukienda kumalizia, anasema hivi. Unataka mama anawe na wewe unakuwa mtoto?
Na mtoto nani ata babysit mama akinawa? Mtupatie example live. Munawe tuko tunaona hapo ndo tusome masomo ya kweli.
Ah,
Haha.
oh, nasikia vitu.
Mm. Sielewa mzuri yote.
Okay. Mama anawe nani ata babysit? Okay. Mimi tunaweza jibia mbio mbio. Ndaenda najibia mbio mbio makestio.
Okay.
Okay. Wakati nishaambia yule mama anakuwa kila kitu kianawaza mkichwa, bwana ishatoka kazi, anajua kama bwana anatoka kwa kazi, tunaweza resie kutwanga. Sasa anaweza achia hata bwana mtoto, chéri, mimi nitakoga kwanza, tunaiwa. Bwana anaweza chunga mtoto. Na kuko wengine nye mtoto anaweza, tuliongea kuhusu mtoto anaweza lala. Kwa wengine wanamke hata mtoto analala, hata kwa anawaza vile vitu. Anawaza sasa kuanza kufagia nyumba, kuanza kufanya vingine.
Mm.
Ndio tuko nasema ile mtoto analala, changamka changamka, time is money. Hmm? Changamka, komboa muda, komboa muda. Mtoto alilala tu, ushaenda kupiga maji hivi, na kazi ishaenda. Anaelewa?
So okay, sawa. Niliona wanauliza butamu.com ndio nini?
Utamu.
Inamaanisha kama hii mafundisho na kufika mpaka unasikia unyekunyeku, yani unasikia unajazwa, unatia pale utamu kome. Maana tuko pamoja.
Okay, swali inauliza ungekuwa ilikuwa wapi? Yeah. Basi ingekuwa anyonyaki ile machafu ingekuwa inaongezeka tu. Haha, wanakuenjoy tu.
Yes, sir.
Kisha tunasikia aseme e baba, leo nitakukula mbuzi kabisa.
Anataka sema
Wanasema atakula mbuzi.
Ah, mbuzi ndatoa. Kui shughuli ya mtoto mwanamke iko nafanya mbuzi ndatoa. Yaani kazi sio ya kitoto. Kazi haiko ya kitoto kabisa.
Simuone mtoto kumgulu kuna mambo.
Ndi aha.
Nyimbo ya zamani.
Haleluya.
Nyota.
Ah, ndio kweli.
Okay, inaonekana mwaombi amukosake katangawizi.
Basi mie mwi miaka yangu nipige matangauzi ya nini? Mbona mimi naweza ua? Hmm? Nikipiga tangauzi mimi naweza ua.
Mm.
Mie mwenyewe ningali fiti.
Kabisa.
Ningali fiti kabisa. Kazi mimi naipigaka hii shughuli yako yake sio ya kitoto. Sasa nikiongeza tangauzi sasa ni mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi kweli.
Yeah, inaweza kuwa ni makesho.
Mm.
Okay, tuangalie ingine tukienda haraka. Mama msikuwe na kikausha sa mkeke. Oh, alikuwa anajaribu kuambia wa mama, asema mama wasikuwe wanakausha kama wasikuwe wanajikausha kama mkeke.
Vraiment. Vraiment. Basi kwa wanajikausha, basi kwa wanajikausha kama mkeke.
Kama mkeke.
Yaani mama tunaiwa kama una, yani we bibi tunaiwa kama naona sikiaka hamu na we ni mtu. Usife sambla ya kusema uende tumikishe masabuni manini wakati mume iko pale. We msinyale tu hata watu wiko msinyale papa tunaweza ongea hata huku yulu. Unamsinyale tu usijikaushe sana mkeke.
Niliona comment ingine anasema aseme bwana haya twanga mtwangio twanga mtwangio ilivunjika na COVID na vaccine za COVID-19 sio kosa.
Ah, kuona. Ko ile COVID haiwezi vunja ile. Ile ni Mungu alitia pale, hakuna anaweza ivunja.
Ba mama musikue najikausha sa mkeke. Ombi weye utapata medaye ya mukitanda.
Haleluya. Haleluya.
Mariage iko bien kama uko na right person na munapendana.
Njo ile pale vile sasa.
Mm.
Ile njo kweli.
Chai leo ni moto. Anasema tuone. Mu akili yenu muko ngono tu.
Niko nakusaidia kidogo mbele ya kusoma.
Bila kusoma comment ni kidogo.
Ndo kwa maana mariage yenu iko sweet. Iko sweet ndo swali anauliza. Nitaandika hiyo reference for next episode. Nauliza kama munani yenu mu marriage yenu muko ngono tu ndio sababu mariage yenu iko sweet ama mwakili yenu.
Okay.
Let me take that. Let me say that.
Okay. Mina tunataka kujibia hii question na ile question yenye na ile nyingine ulisema mariage iko sweet ukipata the right person.
Mm.
Njo response yenye naenda kuyeye.
Yeah.
Mm.
Wakati unajua maana right person, maana mtu mwenyewe munaendana.
Mnaendana ya.
Unaelewa? Kama vile tunaendana mi na mke wangu Giselle, niko mkazi, anajua kama aliolewaka juu ya kazi. Ye mwenyewe atakuwa na biti ya kusema sheria wangu mimi nakukumbuka. Kweli ndafika hapa kunyumba, hata kama iko napiga bite, anajua kama huyu bwana anatoka mkazi, lakini lazima apige, ni lazima aende Kanani.
Mhm.
Ndio wanakwambia ile right person, maana mtu mwenyewe mnaelewana kimawazo, kuzamiri, kinini, yani vile niko
Right person, ya mnaendana.
Okay.
nawaza na njo naye iko nawaza, unaona? Njoo ule mtu mwambie kama she tungaliki badogo sana, tungaliki miaka yetu ngali ya kidogo. Sasa kama tuweke sex banduku, tutakuwa na connection gani? Mwambie vitu viko bien, mwambie vitu viko bien, mwambie vitu viko bien, ndio maana tuko tunazeeka hivi, ndio maana tungali pamoja mpaka hivi. Mwambie vitu viko bien sana.
Ndio. So kuna mwingine amesema mariage haiwezi kuwa bien eti sababu ya sex. Munaweza sex kila siku ila hauna amani munyumba. Giselle anasemaje?
Mwenye unasikia, mnaweza kufanya sex kila siku.
Mnaweza fanya sex kila siku, mimi hamna amani mnyumba.
Yeah.
Mm.
Anasema sio mariage haiko juu sababu mnafanya kila siku sex, lakini na hamna amani munyumba. Na mimi naweza mjibia hiyo swali.
Mimi naweza uliza, unaweza uliza kidogo.
Mi
Acha kwanza ajibie tusikie mawazo yake.
Sasa nyewe mnafanya sex na hamuna amani. Kama muifanye mtakuwa aje?
Aha.
Mweko nanisikia pale. Kama mnafaa sex kila siku lakini hakuna amani.
Aha.
Sasa kama muifanye mtakuwa aje sasa?
Itakuwa super.
Itakuwa ni mavisu tu kuna nini?
Uko naelewa mwenyewe unanipata pale, nisikilize mzuri. Unaelewa? Sa, bibi anakupatiaka ngono kila siku. Me ule mwanamke unampiga mangumi. Sasa kama akupe utakuwa aje?